Nimeamka na maua yako Isalito, ni maneno ya meneja wa WCB Wasafi Hamisi Tale almaarufu kama Babu Tale. Kwa mujibu wa Babu Tale aliweza kuchapisha ujumbe uliokuwa unasomeka hivi: leo nimechuma maua yenye oksijeni ya pongezi nyingi juu ya kijana mwenye juhudi zilizoandikwa kwa mpango wa jasho. Acha leo nimpe maua yake huyu mwamba, japokuwa mimi sijawahi kumuona uso kwa uso, ila nimejikuta tu na kuwa shabiki yake kwa kile anachokifanya kwenye kila kazi yake ya sinema. Ndugu yangu Isalito TMT, najua unajua kuwa mimi sikujui hata chembe, lakini nataka ufahamu kuwa mimi ni shabiki yako namba moja kwa sasa. Naomba upige kifua chako ujue kuwa wewe ni mkali haswa na kuona mbali sana katika safari ya heshima ya mafanikio yako. Isalito ni msanii wa Bongo Movie ambaye kwa sasa anatamba vizuri zaidi na tamthilia yake inayojulikana kwa jina la Bunji. Lakini Babu Tale aliweza kueleza zaidi na kuongeza kuwa kikubwa, endelea kusimamia kile ambacho Mungu amekupa, kwani naamini lazima kitatoa matunda kwa familia yako na nchi kwa ujumla. Babu Tale akamalizia kwa kusema endelea kukaza kwa kuwa jasho la haki ya kazi yako itakulipa thamani ya heshima itakayoishi vizazi na vizazi. Akaweka hashtag the Black Godfather. Hivyo ndivyo ambavyo aliweza kumpa maua yake Isalito Babu Tale, ambao yeye sio sana kwenye masuala ya movie, ila yeye ukimzungumzia masuala ya muziki basi huko ndio umempeleka nyumbani, kwa kuwa yeye tunamfahamu kama ni meneja wa wasanii tofauti tofauti, ila kwa sasa ni maarufu sana kama ni meneja wa WCB Wasafi, ambapo pale anayeshikilia ile lebo kama meneja kwa wasanii tofauti tofauti, ila kwa sana sana ni meneja wa Diamond Platnumz. Hivyo ameamua kupa maua yake Isalito kwa kile anachokifanya.